Nitatoa milioni 20 kwanza.
Jawabu sawia limeonekana kutolewa kwa maaskofu ambao wamekuwa wakikataa mchango wa wanasiasa kanisani na hata kurejesha baadhi ya pesa hizo. Katika ibada ya Jumapili katika kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu, Rais Ruto akiweka wazi kuwa hakuna mahali katika kitabu kitakatifu cha Biblia kinachonukuu kuwa matoleo yakipewa Mwenyezi Mungu yanapaswa kurudishwa na askofu.
Wakati tunamtolea Mungu hatumpatii binadamu, si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Si ndio? Na mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma?
Rais akisema kuwa hana majuto yeyote ya kutoa kanisani, kwani hatua ambayo amepiga katika maisha yake ni kwa sababu amekuwa akimtolea Mwenyezi Mungu, leo hii akiahidi kutoa milioni 20 ya ujenzi wa kanisa hilo.
I am unapologetic about giving to God. And I do it on the firm foundation of the scriptures. So, Bishop, katika ujenzi wa kanisa letu hapa nitatoa milioni 20 kwanza. Pangane mimi na marafiki zangu tutafute milioni 100 tulete.
Rais Ruto amesema kuwa kwa kiasi kikubwa kuna watu waliomtegea mitego mingi kwa ajili ya kuanguka kwake, lakini kufikia sasa hivi ameweza kuikwepa mara kadhaa.
Kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi. Kwanza mimi, mitego mingi. Asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale. Mpaka leo ukisoma gazeti ya leo, gazeti ya leo wanasema huyu Ruto ni mjanja. Mimi nawaambia mimi si mjanja, ni neema ya Mungu, na kwa sababu namwamini Mungu, sio ujanja. Ati kwa sababu nimeruka mtego hii, nikaruka mtego ile, nikaruka mtego ile, wakasema ati mimi ni mjanja. Hapana.
Aidha, amesema kuwa kanisa linapaswa kuwekeza mikakati ya kujumuisha vijana katika kazi zake, hasa wale ambao hawana lolote la kufanya baada ya masomo yao na kuisaidia serikali.
Mlango ni mwa mbinguni.
Fredrick Wambua, Undugu TV.